Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie ziko sita. Idha laqitahu fasallim alayhi, haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, ukikutana naye Muislamu mwenzio umtolee salamu. Hii ndo haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Tukionana lazima tusalimiane, tuamkiane kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Idha laqitahu fasallim alayhi. Na haki ya pili ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, idha daaka faajibhu, akikuita umuitike. Muislamu mwenzio akikuita umuitike. Kakuita kwa sauti, kakuita kwa maandishi, kakuita kwa ishara. Akikuita Muislamu mwenzio kwa wito wa aina yoyote unatakiwa umuitike. Wa idha stansahaka fansah lahu, anapokuonya uonyeke. Hii ni haki ya tatu ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Anapokuonya uonyeke, yani anapokukataza mabaya ukatazike, akikuamrisha mema uamrishike. Na haki ya nne, wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu, akipiga chafya akamshukuru Mwenyezi Mungu, muombee huruma za Mungu. Yani mtu akipiga chafya anatakiwa aseme alhamdulillah, na wewe unatakiwa umwambie yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu, akuhurumie. Na akishasikia umemwambia hivyo, umemwombea dua hiyo, na yeye akwambie ghafara Allahu laka wa salaha balak, au ghafara Allahu lakum wa salaha balakum, Mwenyezi Mungu akusameheni na nyinyi akutengenezeni mambo yenu. Yani Uislamu ni kuhurumiana na kuombeana kheri. Haki ya tano ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, wa idha marida fa'udhu, anapougua ukamkague. Yani akiugua, akiumwa Muislamu mwenzio umtembelee, ukamkague, umjulie hali. Na haki ya sita ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, wa idha mata fatba'ahu, akifa umsindikize, yani ukamzike. Ai fatba' janazatahu, yani ulifuate lile jeneza lake, umpeleke katika maskani yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie tuzifate hizi haki na kuzitekeleza, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie.